KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Karibisha tena mdau wa KASACO Media, ndugu mpenzi, popote ulipo, ukiniona tu jua burudani niko pale pale, siwezi kupoa wala kukoma, yani mpaka baadaye sana. Leo nina nahodha wa timu Alliance de Force na Menja kutujuza kuhusiana na hali yake, aidha hali ya timu yake na kuondoa uvumi wa mtaani, ukweli huko hapa hapa siku ya leo. Mimi ni Filson Munasi Amosi Profesa kwenye mitandao yangu ya kijamii TikTok, Facebook, Twitter, Instagram utanipata kama Filson Munasi Amosi. Endapo kuna mambo hayajakaa sawa, aidha kuna burudani imepoa kwa kiasi, ni DM kwenye mitandao hiyo, nitakurejea na zingatia unachokipenda kwa sababu wewe ni mwanafamilia wa KASACO. Kiongozi, habari yako?
Nzuri.
Mambo fresh kabisa.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, ukiwa kwenye pamba mtu wangu kama vile uvagi socks vile.
Ndio maisha yalivyo.
Yes, naam. Uvumi uko mwingi sana mtaani na kipindi hiki kwa mahususi kwa sababu tuondoe uvumi sasa. Ni muda mrefu sana Alliance de Force kunakuwa na nyingi nyingi maguno maguno mengi sana mtaani. Sasa hizi mwafaka umepatikana na mechi imepangiliwa ili kumaliza dakika zile ambazo zilikuwa zimebakiza. Turudi kwanza kwenye kesi. Watu wengi wamesema kwamba kesi inatakiwa ingetamatika tu pale pale na mkubali matokeo kama watu wazima, kama wakubwa, kwa sababu kombe mbili nyumbani sio kitu kitoto, afu tena mfululizo sio kitu kitoto kabisa. Kwa hiyo kama wakubwa nyinyi na mshakuwa na ukubwa kaminya ruhusu na mkateka ule ufalme, mngehitaji kama wafalme mkubali hii kesi iishe. Hiyo ilikoje kwa upande wenu?
Sasa mimi kama captain wa timu nafikiri kuhusiana na kesi yoyote ile haihitaji ukubwa au utoto. Kesi ni kesi, ni lazima kesi ifuatiliwe. Endapo watu wamenyongewa ni lazima watu wafuatilie kesi. Sio kwa sababu mtu ni mkubwa ndo aonewe, hapana.
Kwa upande wako unahisi sehemu ipi ya kujatendewa haki mpaka mkarudisha rufaa mara pili?
Na mimi nafikiri mimi siwezi nikaingilia kati maamuzi yao na siwezi nikavuka mipaka ya kudadisi hiyo swala.
Ndio.
Mi ni mchezaji na cha maana mimi nahitaji nicheze game, ndio kitu cha maana kwangu.
Mechi ile ilikuwa na matukio mengi sana ya kusisimua na ya kuhuzunisha pia, lakini baadhi ya matukio yalikuwa ni ya mchezaji wako Dewinge kutoka nje bila ruhusa ya mwalimu na kuonyesha hasira kali sana kwenda nyumbani. Lakini tukifuata sheria inatakiwa kusema kwamba timu kama iko serious na mchezaji, inatakiwa pia timu imwangalie kwa umakini mkubwa, na kama itawezekana ale fine. Wewe kama nahodha, kitu kishatokea kwenye timu yako, aidha kuna namna fulani ulehaji uko mwingi sana.
Na mimi nafikiri kila timu ina mbinu zake za kuishi. Nafikiri viongozi wa timu wapo, mi kama captain nipo, nafikiri swala ile tuliliona na kila mchezaji ana hali yake ya kuishi. Kwa so kwa sababu fulani nimefanya vile na mimi kama captain nifanye vitu kama na vile. Kwa mimi masuala ya Dewinge siwezi nikaingilia kati sana kwa kuwa staff ya timu ipo, watachukua maamuzi yao.
Uliwahi kumfuata kama kiongozi wake wa timu na kumshauri moja mbili tatu?
Mimi nilimfuata nikaongea naye.
Unahisi sababu ilikuwa ni ipi mpaka akachukua uamuzi ule kama mchezaji?
No, mimi nishaongelea masuala ya Dewinge, siwezi nikayaongelea sana kwa kuwa masuala hayanihusu, labda mngelimfuata mwenyewe awaambie.
Naam, mechi ipo Ijumaa, lakini kwa upande mwingine kuna mechi nyingine Jumapili ambapo kunatakiwa watu wawili wapite, kunatakiwa mtu mmoja apite kati ya watu wawili ili acheze mechi nyingine ambayo iko Jumapili. Hauoni kama hiyo ratiba imewakaba sana nyinyi kama Alliance?
Na mimi nafikiri washapanga na ni lazima tutimize vile ambavyo wamepanga, lakini waelewe kitu kimoja, mwili hauna spare.
Ndio.
Mwili wa mtu hauna spare. Kwa mtu akivunjika sio watachukua mwili mwingine wanabandika pale, hapana.
Inawezekana.
Wachezaji na wenyewe washaanza kuchoka, tunatumika sana afu hakuna mapumziko. Waelewe hilo shirikisho. Silazimishi, lakini ni kama ombi.
Ndio. Timu ya OA ni mtu wa karibu sana kwa upande wako, na ni mechi ngumu sana, hata kama ni dakika chache. Wewe kama nahodha umejipanga vipi?
Mimi nafikiri timu ya Regie des Eaux wana advantage nyingi zaidi yetu kwa kuwa wao wanatafuta sare ili wapite, sisi tunatafuta ushindi ili tupite. Kwa na tumebakiza dakika chache za kucheza na mechi ya OS sio mechi ndogo, ni mechi kubwa kweli. Licha kwamba kumebakia dakika ndogo na lazima watu wapambane ili tuhakikishe tumepata hata angalau pointi 3 ili tusonge mbele. Bila hivyo nafikiri tutazalilisha timu na tutafezeeka. Zile kombe mbili ambazo tulichukua mkupuo zitakuwa hazina maana.
OA unahisi kuna mtu yupi ameweza akawasumbua sana na akawateteresha mpaka mkabaki na sare, aidha mkapata pointi moja kwenye mechi hiyo?
Mpira ni lazima kwanza uheshimu kila mchezaji na so eti umdharau mchezaji, hapana.
Kama mtu anahitaji ushindi lazima kwanza uheshimu kila mchezaji ambao utakabiliana naye. Awe mtoto awe mkubwa ni lazima umheshimu. Mimi kila mchezaji wa namheshimu.
Sasa hivi imebaki ni masaa machache sana ili mechi ipulizwe kipenga pale uwanjani Baba Juma Stadium. Hauna mchezaji wako Dewinge, mchezaji tegemezi sana kwenye timu ya Alliance. Haoni kama inaweza ikawa ni mojawapo ya kupoteza mechi hiyo?
No, mimi hiyo hainibabaishi kwa kuwa kila mchezaji kwenye timu ni muhimu kwenye nafasi yake. Na kila mchezaji ni muhimu kwenye ule muda ambao ataingia uwanjani kuuchezea. Kwa hiyo sio kwa sababu Dewinge amekosa ndio timu itakuwa na pengo kubwa, hapana. Kila mchezaji ni muhimu. Kama Dewinge hayupo mwingine atacheza, na kila mchezaji ni tegemezi kwenye timu yetu.
Wewe kama nahodha, wape neno la faraja mashabiki zako.
Mimi nafikiri wafike tu kesho, tuangalie si wachezaji tutapambana kadri ya uwezo wetu, na nahisi Mungu atatujalia tutapata ushindi.
Hongera sana kwa muda wako.
Asante sana kiongozi.
Ndugu mpenzi mtazamaji, Jason umemsikia vyema nahodha wa timu ya Alliance, huyu ndio kiongozi uwanjani akicontrol kikosi chake na kuongea mambo baadhi aidha kadha na kutoa uvumi wa mtaani kwamba wao Ijumaa wako uwanjani kuchuana na timu ambayo ni majirani wao OA. Sio mechi ya kitoto, ni mechi kubwa sana kwa wapenzi wa soka na mashabiki ulimwenguni na hapa kambini Nyarugusu. Hivyo macho na masikio inabidi iwepo siku hiyo Baba Juma Stadium kumaliza dakika zilizobaki za mwisho ili kutamatisha mbunge hili. Lakini msijojoo ni kwamba hatakuwepo Dewinge, ni pengo kubwa sana, lakini amesema kwamba lazima walizibe na wapate ushindi kwa lazima. OMG pange kazi na kuja. Huyu ni bingwa mtetezi bana, hataki mzaa leo, lazima afanye kazi yake kama anavyojua yeye. Mimi ni Filson Munasi, el Professor Amosi ndani ya Kasaco Media. Wewe mwanafamilia wa Kasaco, usikose kushare. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.